Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda tuizungumzie siku ya kubeba mimba. Siku ya kubeba mimba. Wanawake wengi sana wamekuwa wahanga wakitafuta watoto kwa muda mrefu, hawafanikiwi kwa sababu tu wamekuwa hawaijui siku gani wanaweza kabeba mimba. Na wengi wamekuwa wanashindwa sasa kufuata zile kalenda ambazo tumekuwa tukifundishana kila wakati. Kwa piga hesabu mpaka siku hii ndio mambo itakuwa hivyo, inakuwa inakusumbua kichwani. Sasa leo nataka nikufundishe njia za asili tu za kawaida ambazo hazihitaji akili nyingi lakini zina matokeo mazuri. Njia zenyewe ziko tatu. Njia ya kwanza, tazama hisia ya kushiriki tendo la ndoa. Kwa kifupi tunasema nyege. Kikawaida mwanamke anapata nyege mara tatu kwa mwezi. Pata nyege wakati wa kuanza damu, anapata nyege baada ya kumaliza damu, na anapata nyege wakati ule wa kubeba mimba. Sasa hii ya kabla ya damu hapana, hii ya baada ya damu hapana. Ila zile nyege unazopata baada ya damu, kawiki kanapita afu pale mbele pale, zile ndo zenyewe. Ukiona una hisia ya kushiriki tendo kweli kweli, basi shiriki tu. Hizo ndo siku za wewe kubeba mimba. Lakini kitu kingine ni ute. Unakuta sasa unapata nyege sana, alafu huko chini natoka ute kama kamasi, ute mweupe kama ute wa yai hivyo. Ujue hizo ndo siku za wewe kubeba mimba. Ni hivyo tu. Sasa lakini sasa huwa inatokea kuna wengine hapati kabisa hisia ya tendo la ndoa na mwingine hapati ute, na kama anapata basi ni kidogo sana, anashindwa kuconfirm kuwa huu ute ndo wenyewe wa kubeba mimba au sio wenyewe. Sasa njia rahisi nyingine nimeita njia ya asili. Hii ni ya kupiga show. Sasa piga kazi. Kila baada ya siku mbili we piga kazi. We kama hujui kalenda, hujui kufuata nini, vitu vingine vyote vinakushinda, uko busy na maisha. We kila baada ya siku mbili kazi. Kila baada ya siku mbili kazi. Kila baada ya siku mbili kazi. Utaona umeweza kufanikiwa kubeba mimba kirahisi sana. Sasa kwa hiyo kama wewe unaweza kufuata hisia, kufuata nyege, perfect. Kama unaweza kucombine hiyo ya hisia na ute, nzuri sana. Lakini ukiona hizo pia zinakushinda, fuata hii niliyosema ya asili ya kila baada ya siku mbili show, kila baada ya siku mbili show, kila baada ya siku mbili show. Utaona faster umeweza kushika mimba kirahisi sana. Lakini wakati huo unaendelea kupambana sasa, ili hizo show zinaendelea, kula parachichi moja kila siku. Parachichi, kula lile tunda kila siku, tunda moja. Kila siku tunda moja, kula kila siku tunda moja. Na show ziendelee, na show ziendelee. Wakati huo jitahidi pia kukata matumizi ya hivi vitu vya viwandani. Kama unakunywa soda, achana nazo. Kama unakula mikate sana, maandazi sana, majuisi sana, punguza. Jitahidi sana kula matunda, mboga mboga kwa wingi, maji ya kutosha. Matunda, mboga mboga kwa wingi, maji ya kutosha. Na ukipata time huo unapumzika, angalau kiasi fulani mtu unalala kupumzisha mwili wako. Utaona hiyo kazi imekubali ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo kama umekuwa muhanga wa kutafuta watoto, umeshatafuta madawa, umeshatumia, umechoka, sasa fuata hizi njia ambazo nimekupa tu. Hiyo haina ufundi sana, mahesabu sana. Maana wengine mlikuwa mnaogopa hesabu tangu mko vidudu. Sasa leo tukianza kukwambia sijui hesabu hadi hapo unakuta unachanganyikiwa. Wewe kila baada ya siku mbili, kila baada ya siku mbili, basi utakuta mambo yametulia kabisa. Nafikiri tumeweza kuelewana leo na kwenye hili somo. Ikiwa utakuwa na mambo mengine hujaelewa, natamani kujifunza zaidi kutoka kwangu, hebu niandikie hapo maswali yako. Andika kwenye comment hapo vile ambavyo unasikia, vile ambavyo unatamani kuelewa zaidi. Nitakuwa napita nasoma, nitakuwa na wajibu kwa kadri ambavyo Mungu atakuwa amenijalia. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana na natakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.